Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe Love Life Academy, na leo nataka nikufundishe juu ya swala hili nyeti na la msingi kwenye maisha yako. Leo tuna mada nzuri sana. Mada ya leo inasema hivi kwamba wachezeaji kwenye mapenzi wana rangi hizi 8. Wachezeaji kwenye mahusiano ya uchumba au kwenye mahusiano ya kawaida ambayo umeyaanzisha wana rangi hizi 8. Ukiona haya 8, jua huyo ni mchezeaji uko naye. Cha kwanza, wanatanguliza zinaa kuliko mipango sahihi ya ndoa. Ulishawahi kuona upo na mtu yeye anakuhitaji akihitaji kushiriki na wewe, lakini kama hakuna kitu kama hicho, ni mtu ambaye hawezi akawa mvumilivu, ni mtu ambaye hawezi akakuthamini, ni mtu ambaye hawezi akakupa nafasi, ni mtu ambaye hawezi akavutiwa na wewe tena. Kwa hiyo anapokuwa anakuhitaji kimwili ndipo anachangamka, lakini kama hakuhitaji kimwili unashangaa anabadilika. Sasa tabia hiyo inakuwa ni tabia ya mwanaume ambaye ni mchezeaji. Lakini cha pili, hawana malengo na future na wewe, wala hawataki kuizungumzia future baina yenu. Hawataki kuzungumzia future baina yenu. Nikiwa na maana gani? Kitu ninachojaribu kumaanisha ni kwamba mkiwa mnazungumzia swala lolote nje ya future, ina maana kama mnaenda kukutana, kama mnaenda kufanya mambo machafu, ni kitu ambacho atakishadidia. Na kama kuna stori zozote kwenye simu nazungumza, yeye anapenda kuleta stori za kawaida, sio masuala ya ndoa, sio masuala ya future, sio masuala ya mwelekeo kwenye maisha yenu. Sasa ukileta jambo lolote linalohitaji serious talk, ni mtu ambaye hana muda tena na hilo. Sasa kitu cha tatu, sio mcha Mungu. Unashangaa huyo mpenzi wako sio mcha Mungu. Nikiwa na maana gani? Yaani masuala ya yeye na kanisa hakuna, masuala ya yeye na msikiti hakuna. Kwa ni mtu ambaye anapenda starehe, anapenda pombe, anapenda kulewa, anapenda mambo ya kidunia, ina maana yamemteka sana na kumtawala. Sasa mtu wa vile, ina maana kuna possibility kubwa ya kutoweza kuja kufika popote na kufanikisha jambo lolote. Lakini kitu cha nne ambacho unatakiwa ukijue kwamba sana sana unakuta anahitaji tu kila kitu kwako. Anakuhitaji tu akitaka kitu kwako, ila akiwa hahitaji kitu kwako hana muda na wewe. Mfano, ulishawahi kuona una mtu ambaye akiwa anahitaji labda msaada wa fedha au anahitaji zinaa kwako, ni mtu ambaye ataweza kuwa serious na kuzungumza na wewe na kukutafuta na kuwa tayari kujitoa kwako. Ila inapotokea kuna ishu ambayo ni nje ya matakwa yake, ina maana ni mtu ambaye hawezi akakupa nafasi, hawezi akawa na muda na wewe, hawezi akatoka na wewe. Kwamba ukiona ametoka na wewe, labda mnaenda guest. Akiona unatoka na wewe, labda mnaenda kufanya kitu au unaenda kumpa kitu anachokihitaji. Sasa ukiona ni anakuhitaji akiwa anataka kitu, ila akiwa hahitaji kitu kwako na wewe unahitaji, labda unataka kuzungumza naye tu, kupanga naye, hana muda na wewe, ndugu yangu, huyo ni mchezeaji tu. Lakini kitu cha tano, hawahitaji ujulikane kwa ndugu, jamaa au marafiki. Hawahitaji ujulikane kwa ndugu, jamaa au marafiki. Nikiwa na maana gani? Ni mtu ambaye yeye anachokifanya kwenye maisha yake yote ni kuficha na kuweka siri baina yenu. Ulishawahi kuona upo kwenye mahusiano ambapo ukitaka kuja kwa mwanaume lazima aidha uje usiku au asubuhi sana, au kinachokuja kutokea ni kwamba yani yuko tayari akufiche au yeye atangulie aondoke na wewe uje umfate baadaye, ili kusudi Watu wasije wakawaona mpo wote. Sasa ukiona umefika hiyo level ya kuwa na mtu wa vile, ina maana ni kitu ambacho kimeisha anza kuharibu future ya mahusiano yenu. Lakini kitu cha sita, unashangaa wanakuja na kupotea. Ulishawahi kuona una mwenzi ambaye yeye huwa anakuja na kupotea? Ulishawahi kuona imefika hiyo level, mwenzi hatulii kwako, unashangaa leo yupo anawasiliana vizuri, baada ya muda mambo yanaharibika, mambo yanabadilika na mambo yanakuwa hayafai. Je, imeshafika hiyo hatua? Ukiona imefika hiyo hatua, jua moja kwa moja mnakoelekea ni pabaya sana. Sasa kitu kingine ambacho lazima ukione ni kama ishara isiyofaa baina yenu, ni unashangaa kwamba wanakutriti kama sio mtu au kitu cha thamani. Nikiwa na maana gani? Ni mtu ambaye anakutreat kwa hasira, kwa dharau, kwa mateso. Ni mtu ambaye hakupi kipaumbele hata kidogo. Ukiona hivyo, jua ni mchumba au ni mwenza ambaye amefika ile level isiyofaa. Lakini nane, hawajali hisia zako, kwa hiyo kukuumiza kwao ni kitu cha kawaida. Sasa utaumizwaje kihisia? Ni pale ambapo kwamba yuko tayari kufanya kitu ambacho hata wewe ulie yeye hajali. Anaweza asiwasiliane, anaweza asipige simu, anaweza asikutimizie kitu chochote, au yeye ni kukupinga kila wakati, au kila unachokipanga wewe anakiona kama takataka, au kile unachokiwaza wewe, ina maana hauwezi akakipa kipaumbele hata siku moja. Sasa system za vile ina maana huwa zinaleta kitu kisichofaa. Sasa ni nini ufanye? Unapogundua hali kama hiyo, lazima ujiulize, je, uchumba uliopo unahitaji uwe wa aina gani? Mwenzi unayemtaka unahitaji awe na rangi gani, sura gani na wa aina gani? Kwa sababu usipojua mapema ukachukua hatua, ila ukawa unaogopa kupoteza, baadaye utakuja upoteze ndoa. Ndio maana wengi huwa nawaambia, kuliko kuja kupoteza ndoa na kuvunja ndoa, bora uvunje uchumba na kupoteza uchumba ambao unakuwa si sahihi. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kuna vitabu ambavyo vimebadilisha mamilioni ya watu. Watu ambao walikuwa wamechoka, wamekata tamaa, mahusiano wanayoona ni changamoto, hawajui waanzie wapi, mvuto umepotea, maisha yao sasa yameanza kuwa bora na kung'ara kama dhahabu. Je, umekuwa ni mtu mwenye mateso kwa muda mrefu kwenye ndoa, kwenye uchumba? Je, ni mtu ambaye ndoa yako imevunjika au talaka imesha husu au umeshapewa taraka? Ndugu yangu, taraka itabatilishwa na utapendwa kama asali. Je, ni mtu ambaye imefikia hiyo level, maumivu ya mapenzi yameenda hadi miaka 10, 20, 30, 40, unatamani unywe sumu? Sasa kabla ya kuchukua sumu kunywa, kwanza tutafute, alafu ndo urudi unywe sumu yako. Lakini pia, je, ni mtu ambaye wewe hujawahi kupata ndoa, kila unaowapata wanakuzalisha, kila unaowapata wanakukataa, kila unaowapata wanakuchezea, kila unaowapata siku mbili tatu wanakukatia mawasiliano, wanakuona kama takataka. Ni nini kinaendelea kwenye maisha yako ambacho kinaenda kinyume na mvuto na thamani ya mwanadamu? Hayo yote tuna majibu yake na utafanikiwa kirahisi. Kumbuka, umezaliwa kuvutia kuliko asali, kuvutia kuliko kitu chochote hapa duniani. Usikubali kuishi maisha ya mateso na wakati una uwezo wa kuenjoy maisha na kufurahia maisha hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.